Kama mtu ambaye umekuwa, kwa sababu umesema watu ambao unafocus nao sana ni vijana. What are some of the challenges unasema vijana wanapitia, especially wale ambao wameshaathirika tayari na virusi hivi vya ukimwi?
The challenges yenye watu wenye already wako infected with the HIV virus. Ya kwanza naweza sema ni stigma. Stigma, kuna stigma several. Acha ni handle ile yenye inakulanga watu kabisa. Self stigma. Kuna stigma from the community, yani maybe kama majirani washajua Wanakuongea ongea sijui huyu nini nini.
Wanakutenga.
So kuna that stigma. Kuna stigma from their workplaces. Maybe kama kuna colleague amejua about your status, ameanza kukustigmatize. Kuna a stigma from school, your classmates and all. But sasa kuna this one stigma, self stigma. Any stigma yako mwenyewe. Kama kijana umejipata leo ushaanza hapo kila siku najiambia sijui, oh, hata nikimeza madawa sijui kesho nitakufa. No, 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 no. Hata nikimeza madawa sijui nini. No. So challenge number one, self stigma. And to every youth who is affected by HIV, naweza mwambia I try the best to accept, because you can never change what has already happened. You see, the truth is jikubali. Jikubali. Kwanza siku hizi hadi ni simple kwa sababu before madawa za HIV zilikuwa hivi most. Most, most, most. But sahii ni dawa moja. Ikienda sana maybe ni mbili. So unaona, just jikubali. Jikubali, meza dawa zako. Ukishajikubali, unaona hizi stigmas zingine za community za nini, you will handle it as a young person.
Kabisa.
So that is challenge number one. Challenge number two, I can say ni drug load. Like unasikia tu umechoka. Unajua hata kwa wale wenye wamejikubali,
Choka kunywa dawa.
Ushachoka. Like yes, ushazoea, but tu kuna siku tu unasikia tu leo acha tu nilale, nisimeze, acha tu nilale. You see, like ushachoka.
Huwa zina side effects zile?
Eh?
Zinachokesha ama za side effects ama?
Like unameza kila siku. So inafika hadi to a point unasikia tu si leo hata nisimeze. Let me take a break. So unapata watu wengine wachukua something called a drug break. Like wanaamua tu for a week I won't, of which that is wrong. You see, the moment umeanza twende tu hivyo hivyo hivyo, mwendo ni ule ule, mtaratara ni ule ule. You see, nothing will happen. Another challenge we have is being heard. Unapata youth ana go through such. So youth amechoka na dawa. Anasikia tu kubonga, maybe there is something yenye imefanya ufeel kuchoka na dawa, you see. So unataka kukua heard. Lakini ukiangalia nani utaongelesha, you only need someone who mwenye anajua you are HIV positive na mwenye hakujudge. So unaona, so kuna hiyo like you want to open up to people about it. Alafu story ni ukiongeleleanga story most inaishanga, inapungua. So the more you talk about something, the more it reduces. That is what young people need. Those are the challenges that zina face young people out here.
Mojawapo ya vitu ambavyo pia umeongelea story na dawa. Sawa, kuna wale kikweli kabisa najua hawajui kama hizi dawa zinapatikana wapi. Mtu anasema sawa, mkiongelea dawa tunazipata wapi, zinauzwa aje na vitu kama hivyo.
Dawa za HIV, that is ARVs, antiretroviral drugs. Zinapatikana, number one, AHF itself. AHF is a global healthcare organization yenye ina deal na HIV. You see, so AHF ina offer such things. Number one, ARVs are very free. Very free. Like free testing, free HIV testing, free HIV counseling, free treatment and care. So if young person ako pale hivyo nje anafeel anataka kukuwa tested, you just want to know your status, feel free to approach any facility ya AHF, of which everything is free from consultation to the end to the medication. If umepatikana uko positive, the drugs themselves are very free. Yes, ni just that courage na kujituma.
Bana, unajua kuna njia nyingi, Julia, za mtu kuweza kupata ugonjwa wa ukimwi. Kuna of course kupitia sex, kuna wale ambao wanajipata wamezaliwa nao, kuna wale sijui kukatwa na vitu kama hivyo. Kwa statistics zenu, of course, kwa sababu ni watu ambao mnadili nao, ndio shughuli ambayo mnaifanya, njia gani ambayo unafikiri watu wanaambukizana sana ugonjwa huu wa ukimwi ama virusi hivi vinasambaa kupitia njia gani sana?
Okay. Nikianza na before. Before ways ilikuwanga most yenye ilikuwa mingi, kulikuwa na through sex, kulikuwa na through mother to child, kulikuwa na hizo accidents, umekatwa mwenzako mka exchange bloods. Like hizo zilikuwa most, but at the moment they are still there, but more Ni sex.
Sex.
Yes, because not sex, irresponsible, Unprotected Sex.
Sex. Unsafe.
Yes, unsafe sex. Not just sex, unprotected sex. Yes, because ukiangalia other things kama mother to child, everything is diverse. Sahi vitu ziko pale. So kitu kama ya mother to child, kuna that medication that is there ku make sure that mtoto atatoka kama ako negative. You see, so hiyo at least it is there, it is taken care of. As for the accidents zinafanyika pale, but ukipata ni very, like, ni rare, na hiyo ni ile enyewe ni accident, of course ni accident, but mostly among young people it's sex, Unprotected sex.
Sex. Wako tayari kutumia kinga, condoms?
Condoms, kuna wenye wako ready kutumia condoms, kuna wenye wanatumia condoms, and then kuna tu wenye they have other different reasons as to why they are not using condoms. Yes, napata tu mtu amesema tu yeye hatumii condoms. Why? Because maybe it makes the sex less sweeter, maybe because sijui some wanasema sijui inamfanya sijui akuwe na some itchiness, such kind of things, of which those are not the cases.
Shortage
Sasa ebu acha tuulize swali. Wewe uko pale, focus on the sweetness ama focus on protecting your health as a young person? You're supposed to be there to protect your health as a young person. You see, of which I don't think that is usually that much of the case ku reduce the sweetness. You see, condom is the one thing that inafaa kukuwa constantly used by young people and even adults who are sexually active. Yes.
Alright, bwana, tuko naye Julia Adongo na of course najua mlikuwa mtarajii hii topic, lakini ndio hivyo, inakuhusu wewe kijana ambao unasikiza show, lakini hata pia mtu mzima jamani, ni muhimu ulinde afya yako na ujue hali yako. Wewe nilikuwa nauliza what happened time tunakuwa Julia, ujue mimi nimekulia mashinani pale, so tulikuwa tukienda kwenye dispensary zile, kuna zile sehemu unapata madispenser condom zimewekwa pale. Hata hapa kazini zilikuwa, lakini siku hizi sizioni mzee. Nini ama shortage, kuna shortage ya condom by the way?
Kuna shortage since 2019, the fund cut, kumekuwa na shortage. Before, as Kenya as a country tulikuwa tunapata condoms 400 million to just distribute here in our country, but at the moment we only get 150, meaning tuko na deficit ya 250, hata ijafika a half of the 400. You see, so already that's a huge challenge and ina make us as young people vulnerable to things, to HIV, unintended pregnancies, STIs and all. So yes, kuna shortage ya condoms.
Alright.